Jambo afande, mbele yako ni Sergeant Leila kutoka polisi wanamaji. Afande, kikosi cha polisi wanamaji ni kikosi ambacho kimo katika kamisheni ya operation na mafunzo. Kikosi hiki shughuli zake ni kama zinavyojulikana, ni kulinda usalama wa raia na mali zake, ila kimejikita katika shughuli za kwenye maji kama vile baharini, ziwani na mito mikubwa. Afande, tuko hapa katika maonyesho ya Sabasaba kuelimisha wananchi jinsi ya uhalifu wa majini unapotokea na kuepukana nao. Tuko hapa naambia wananchi kwamba wavuvi wanavua kwa kutumia uvuvi haramu wa mabomu, na madhara yake ya uvuvi wa mabomu ni kutuharibia mazalia ya samaki, huwa samaki wachanga na viumbe vingine vilivyoko baharini. Pia tunawaambia uvuvi wa kokoro pia ni haramu, kwamba wanaharibu mazalia ya samaki, wanaua samaki wasiohitajika, kwamba ukivua kwa kutokana na hali hiyo, vizazi vijavyo vitakuta kwamba hakuna samaki katika maziwa yetu, bahari na kadhalika. Pia tunawaambia wananchi kwamba wafanyabiashara wanapitisha biashara kwa magendo, jambo ambalo ni makosa, wanakwepesha pato la taifa. Kwa hiyo wao na sisi wananchi tuungane na kushirikiana ili kuzuia uhalifu wa kwenye maji. Karibu sana afande.
Sasa hizi nyavu ndo kokolo, maana nasikia uhalifu wa kokolo.
Nyavu za kokoro afande ni hizi hapa. Nyavu za kokoro ni hizi hapa afande, kama unavyoziona hizi zote ni kokoro ambazo hazihitajiki. Pia kuna nyavu hizi hapa za plastiki. Hizi hapa matundu yake ni makubwa ambayo yanaruhusiwa, lakini zinakatazwa kwa sababu ni nyavu ya plastiki. Nyavu ya plastiki madhara yake ikipotea baharini ni kwamba haiozi maisha yote, itaendelea kufanya uhalifu miaka na miaka, kwa sababu ni nyavu ambayo haiozi, imetengenezwa kwa mshipi.
Na hizi maji ya uhai au
Afande, haya sio maji ya uhai. Haya, hii hapa ni mbolea ambayo ndio wahalifu wa mabomu wanatumia kutengenezea hilo bomu wanaolipulia kwa kulia samaki. Kwa hiyo hii hapa ni mbolea ambayo ya kiwandani, wakiunganisha na vitu vingine inakuwa bomu, ndio wanalipua kwenye maji afande. Wakilipua bomu afande, linalipuka na waharibu mazalia ya samaki ambayo ni matumbawe. Wanavunja matumbawe.
hii ndo tumbawe.
Hili ndio tumbawe afande. Hili ndio tumbawe ambayo ndio mazalia ya samaki. Kwa hiyo wakilipua bomu wanavunja haya mazalia ya samaki. Wakishavunja mazalia ya samaki afande, ukipata kitu kama hiki eneo lile samaki wakaweza kuzaa ni kuanzia miaka 90 na kuendelea. Kwa hiyo ni hasara kubwa, eneo lile litakuwa halizalii samaki mpaka vitu hivi miaka 90 viwepo eneo lile. Pia tumemueleza mwananchi, samaki akivuliwa na bomu anakuwa aina gani? Anakuwa samaki huyo amepasuka tumboni, utumbo uko nje. Pia ukimshika amelegea kama vile samaki aliyokaa kwenye friji muda mrefu, na kwenye mashavu yake kunakuwa kuna rangi nyekundu ya damu, kwa sababu ameumia samaki huyo afande.
Nyinyi kikosi cha wanamaji mnahusika na kuwakamata au mnapeleka?
Tunahusika na kuwakamata kama taratibu za jeshi la polisi, kukamata, kupeleleza na kuwafikisha mahakamani, tukishirikiana na watu wa fisheries ambao wanakuja kuthibitisha kama hii ni nyavu haramu, kama ni swala la mabomu, pia tunashirikiana na vikosi.